Kwa majina naitwa Rajab Nyangasa, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Ilala. Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mimi pamoja na watu wengine wengi wakiwemo wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kuhudhuria mkutano mkuu maalum wa mwaka 2022 wa Chama cha Mapinduzi ambao ulikuwa una ajenda mbalimbali ikiwemo ya kumpitisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Abdulrahman Kinana. Binafsi yangu mimi kama kijana wa Chama cha Mapinduzi, kijana ambaye nimeanza kufanya siasa nikimuona Mzee Kinana, binafsi nimefarijika sana. Mzee Kinana ni miongoni mwa wazee ambao sisi vijana wengi wametufanya kuwepo kwenye siasa hizi kutokana na mwenendo wake wa siasa zake na uongozi wake uliotukuka. Kwa maana hiyo binafsi nimefurahi, nimeshukuru sana. Kwa hakika yale maneno kwamba Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa inazidi kujidhihirisha wazi. Leo tunamuona Mzee Kinana anaendelea kuwa kiongozi tena wa ngazi ya juu ndani ya chama. Kwa maana hiyo tunaamini ule utendaji kazi wake mkubwa ambao tulikuwa tunaumisi kwa kipindi fulani unaendelea. Mzee Kinana ni msimamizi mzuri sana wa utekelezaji wa ilani. Mzee Kinana ni msimamizi mzuri sana wa viongozi wa serikali na chama. Kwa maana hiyo ninaamini sasa chama kinaenda kutekeleza yale ambayo kimeahidi 2020 kupitia kwa makamu mwenyekiti Mzee Kinana. Lakini kumekuwa na mabadiliko madogo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Nimefarijika kuona baadhi ya watu nafasi zao zimepewa heshima kutoka na sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii yote ni kudhihirisha ukongwe na ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Tumpongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika chama chetu anakiheshimisha na kukifanya kiendelee kuwa bora. Lakini kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja amefanya mambo makubwa ambayo yamo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na kwa utashi wake pia ameweza kuiongoza vyema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi nimpongeze, nimtie moyo, tu pamoja na yeye. Sisi vijana tunaahidi kumlinda na kumtetea. Tumefurahi leo diplomasia ya uchumi imekuwa kwa kiasi kikubwa sana ndani ya mwaka mmoja. Tunaweza tukaongea mambo mengi, lakini hili la diplomasia ya kiuchumi kukua kwa muda wa mwaka mmoja ni jambo kubwa ambalo linaleta faida kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na tunamwombea kila laheri, asikate tamaa, sisi vijana tupo nyuma yake. Tunamwombea sana Mungu aendelee kumbariki. Asanteni sana. Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena.